Chai udugu wangu, mtoto unawaka, mtoto unang'aa hata kwenye kiza, rangi mashallah, rangi hii sio nyingi kama kobati ya jeshi. Shoga yangu amegeuka kwanza. Nawaka, mtoto English figure, mtoto unaita.
Lakini dada, hizi nguo unajua ni fupi sana.
Wewe wacha ujinga na mjini hapa, nguo ya heshima kabisa, nguo ndefu hiyo. Eti ho wewe hapa mjini udugu wangu. Aya, kaa hapa nikufunde. Hapa mjini tunatafuta pempe, sasapa, dotnata, maokoto, mpunga. Ukiwa na pesa hapa mjini wewe, yani doni unaheshimika, lakini tu ukija tu unajifanya unaheshima au unajistiri nini, hutoheshimika. Watu waangalie ni eti wewe kujistiri, wanaangalia heshima, pesa. Pesa mtu ameweka mbele. Mimi sipendagi umaskini, ndio maana niko tayari kufanya chochote, lakini
Baby, baby. Jamani, yaani kila siku tunalala shuka moja. Leo umejifunika shuka peke yako.
Kwa shida iko wapi? Wewe umejifunika hapa, mimi simejifunika. Lala huko nilale huko. Kwani shida tatizo liko wapi?
Baby, mimi nataka.
Hebu sikia. Mimi nimechoka. Nahitaji kupumzika. Kazi yangu mimi ni kutafuta hela kuleta ugali humu ndani ili ule. Kwani wewe uli wewe? Uvai.
Baby, nimekumisi.
So na mimi sina tofauti hapa.
Sasa unategemea mimi nani akanihudumia? Au unataka nani akanisaidia na hisia zangu?
Shida iko wapi? Hebu pumzika huko basi. Mimi nataka kesho niwahi kazini.
Lakini baby,
Lakini nini?
kila siku unaniambia hivyo hivyo.
bakshish, hiyo ni pesa inatajwa. Hey, sawa.
Sawa dada.
Sasa kazi yetu inasema hivi. Vigezo na masharti kuzingatia. Awe mbaba, kibabu, kijana, mtoto, mtu mzima atuangalie. Awe mrefu, awe mwembamba, awe mfupi, mweusi, mweupe, sisi hatujali. Sisi tunapokea. Pesa ndo kitu cha kwanza. Usiogope sio dada, libaba, libaba nini? Amekuzaa. Oh. Mwenzangu upo. Baba uko, hataki ubaba, hataki mtoto, si mtoto. Shida hapa, mpunga upo. Sawa ndugu wangu.
Sawa dada.
Ila sasa mimi kuna matatizo hapa napokuwa nadaiwa.
Tufanyaje dada?
Kuna sehemu nimeongea na rafiki yangu tena naishi Manundu, tutaenda Manundu, tutaishi fresh tu, baada ya siku kadhaa tutarudi zetu kwetu. Mimi sipendi kudhalilika. Mimi na mdomo niko ndani, lakini nje kuchambana mimi siwezi. Shoga yangu umependeza.
Kawaida. Sasa bibi, lakini unategemea mimi hamu zangu nikazitolea wapi sasa?
Tafuta mbinu mbadala.
Lakini baby, hebu nielewe basi.
Tukiendelea hivyo na kuacha utalala peke yako. Nenda chumba cha wageni. Hebu niache nipumzike hapa. Sio toka toka toka. Takia usiku mwema.
Haya mapenzi hapana. Huyu mwanaume amezidi sasa. Anataka nini jamani? Nimechoka mimi. Au ana kibinti huko nje? Oh. Kumbe ndo anapocheza.
Sister, samani. Habari yako?
Salama.
Mzima. Unaitwa nani?
Jina langu la nini?
Sema ukweli nisizunguke sana. Tukiwa unatoka kule yani nakuona yani
Hivi wewe Mua, sio kujua nani hapa mtaani? Nilikuwa nakusubiria sana we Mua. Hapa mtaani kila msichana wamtaka we nani? Kwa biashara ya kuuza masabufa. Mimi sio hazi yako, tafuta unaoendana nao. Sijui unanielewa kijana? Na tena utakaponiona upite kushoto, mimi napita kulia. Sijui tumeelewana?
Ndiye mkuu. Hii inawezekana vipi? Hapana bwana, hiyo haiwezi kuwa hivyo. Hebu angalia, tumeshaingia mkataba kabisa, tumesainishana kila kitu. Leo unaniambiaje tu eti una cancel kirahisi hivyo? Ah, hapana bwana. Yaani hapo hamjafanya haki kabisa, hamjatenda haki. Hebu fikiria, mimi sasa nishaagiza watu wamepeleka material site. Ah. Huyo mzabuni mpya anashindaje? Wakati mimi nishalipa mkataba na tukasaini. Hapana bwana, hamjanitendea haki kabisa yani. Yaani mmenifelisha pakubwa sana. Halo. Anakata vipi sasa? Shit.
Na leo nimeenjoy sana. Kwa watu wanaofanya biashara kama hii, kuwakuta na wasichana wao bahati.
Basi ushamaliza haja zako, hela yangu sasa.
Shamaliza na dada.
Raj. Raj.
Ah, sasa niache.
Babe. Kuna nini?
Sorry mpenzi wangu. Ni maswala tu ya kazini. Lazima tuzungumze. Mpenzi wangu. Najua umeona kuna siku sana. Ni masuala ya kazi. Huwezi amini ile tenda ambayo nilikuwa naitegemea sana imekanseliwa. Hapa nilipo kitu changu chote hakifanyi kazi kabisa. Sielewi. Nimechanganyikiwa mpenzi wangu.
No baby, pole.
Amini kuwa Mungu ana makusudio yake. Na naamini kipo ambacho kinakuja kikubwa zaidi ya hicho.
Ni sawa mpenzi wangu. Lakini hapa nazungumzia mabilioni ya fedha.
Naelewa baby. Mungu atasaidia.
Ni kweli. Lakini kumbuka niliweka hela nyingi sana. Na nilitegemea hii kazi kienda vizuri, maisha yetu yaendelee kubadilika zaidi. Lakini hebu angalia leo. Kila kitu yani hapa yani sielewi, ni mabilioni ya fedha mama.
Baby, unajua nini? Mungu ana makusudi yake. Kuna wakati mgumu, haijalishi unapitia wakati gani.
Asante sana. Hapa sasa ndo napata maana ya kuoa sasa. Sababu nilikuwa naona kichwa kizito sana. Lakini umeondoa mzigo wangu.
Usijali.
Ila nimekumiss. Kwa hiyo tunaweza tukaenda.
Hadija, kwa nini unanimwagia maji?
Samahani.
Samahani? Ina maana mimi ulikuwa unione kama nakuja?
Sasa ningekuona ningekumwagia maji.
Alafu ya maji mbona kama na harufu harufu fulani Hadija, vipi?
Haya kuhusu.
Hadija, najua unafanya hivi vitimbi kwa sababu nilikuwa nakutaka. Kwa taarifa yako sasa hivi mimi sikutaki. Kwanza mwanamke mwenyewe hauna nyama. Napenda wanawake mabonge bonge, wanene, wenye nyama.
Ulivyonifuata uliona nini kwangu mpaka ukaja kunifuata?
Zile zilikuwa hisia tu. Mimi abadani asilani siwezi nikakutaka wewe hata siku moja.
Achana na mimi kwa sababu nimekukataa. Hii.
Alafu wewe.
Nini?
Wewe.
Nini? Wewe.
Sisi ndo wenyeji, wewe wakuja tu.
Acha niwe wakuja.
Hadija, endelea.
Achana na mimi.